Na hali gani wana michezo popote ulipo, hii ni IMATZ 255 channel nambari 1 kwa habari kemkem za kimichezo. Kama ndo mara kwanza kabisa unatufuatilia, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa hakikishia moja kwa moja kuanza kabisa kujipatia habari zetu zote kede kede za kimichezo. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na furaha iliyotanda Tanzania nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni mara baada ya timu ya wananchi kufanya jambo lisilotarajiwa kwa kuwapiga timu ya TP Mazembe mabao 3-1 katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, ambapo mchezo wa nyuma yake ulikuwa ni wa Simba dhidi ya Raja Casablanca, lakini tulishuhudia Simba akifumuliwa kwa jumla 3-0. Lakini siku hii ya leo Yanga wamekwenda kulisafisha lile doa la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo alilitia katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, ambapo alikuwa akicheza dhidi ya Raja Casablanca. Sasa leo bwana Yanga wamefanya kitu mbaya, wamemfanyia kitu mbaya TP Mazembe, wamembwakua mabao 3-1, magoli mawili yakifungwa kipindi cha kwanza na goli lingine la tatu likifungwa dakika ya 91. Utaona ni jinsi gani leo timu ya Young Africans bwana waliamua, yani Yanga walipania kuwamaliza TP Mazembe. Unaweza tukomentia chochote hapo chini, nini kimepelekea mpaka leo Young Africans wameweza kupata ushindi mbele ya TP Mazembe, miongoni mwa zile timu bora sana hapa barani Afrika kwa miaka ya hivi sasa. So endelea kufuatilia IMATZ 255 kwa habari kemkem za kimichezo. Ni kombe tu usubscribe YouTube channel hii ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote pamoja na uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo. Asante sana na kwaheri.